Siri ya ubaya ubwela inapatikana kwa DJ mmoja kutokea kule nchini Kenya kwa kile kitu ambacho amekifanya kwa mabinti wawili ambao walikuwa wamemtapeli pesa yake ama kumuibia, mpaka anafikia hatua ya kuwanyang'anya mawigi yao ili aweze kulipiza kisasi kwa kile kitu ambacho walikuwa wamekichukua. Sasa siku ya juzi kumekuwa na video ambayo inatembea kweli kweli mpaka jana na leo ikimuonesha DJ mmoja kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la DJ Karoski ambaye alionekana anakwaruzana na mabinti nje ya jengo moja ambalo ni la gharama kweli kweli, kwa sababu kuna parking ambayo unaiona magari ya gharama na ambayo yamekaa maeneo hayo. Sasa huyo kuja kufuatilia kwa ukaribu, tukaja kugundua kwamba yule jamaa alikuwa amewa request wale mabinti wawili. So sijajua kama wote alikuwa anatumia ama ni vipi, maana mambo ya vijana wenyewe ndo wanajua na vizuri sana. Mambo ya threesomes, foursomes wenyewe ndo wanaelewa. Sasa walivyokuwa wameendelea kufanya tukio lao, kuendelea kitu ambacho kimewakutanisha, jamaa akapatwa na usingizi kama ambavyo inatambulika. Watu wakahitaji muda wa kupumzika. Sasa walipopumzika, yule binti au wale mabinti wakaweza kuchukua pesa kwenye akaunti ya yule jamaa, yaani wakajirushia pesa kwenye simu, wakachukua kiasi cha fedha za Kenya kama 10,000 hivi wakaweza kujitumia. Kwa 10,000 ya Kenya kwa nchi Tanzania inahesabika kiasi kama, kwa sababu shilingi moja ya Kenya kwa Tanzania ni kama shilingi 20 ya Tanzania. Kwa hiyo utapiga mahesabu shilingi 20 mara 10,000, nadhani utakuja kupata ni kiasi cha 200,000 ndicho ambacho kilikuwa amejitumia kama angekuwepo huko nchini Tanzania. Kwa hiyo mtu amelala tu, inawezekana pesa yao alishapatiwa, lakini anaamka asubuhi anakuta kuna pesa ambayo imepungua kwenye akaunti yake. Alichokifanya jamaa akaanza kuwasaka wale mabinti, na kweli kwa sababu ushahidi wote upo, mwamala umeenda kwa nani, basi haikumsumbua sana kuweza kumkamata mtu mhusika ambaye alikuwa amejitumia, japo kwa meseji inadaiwa kuwa alizifuta, lakini kama unavyojua mitandao ya kijamii sasa inakuhudumia vizuri sana, wanakuelekeza muamala wako wa mwisho uliofanya ulikuwa umegharimu shilingi ngapi, vitu kama hivyo. Akawatafuta na kweli akaja kuwapata. Alipowapata akaanza kumwambia binti wa kwanza, naomba pesa yangu. Sasa majibu yao ndo ambacho jamaa ikamfanya aweze kufanya maamuzi ambayo kila mmoja amemwacha mdomo wazi. Akamvua mtu wa kwanza wigi na akabaki tu, unajua ile mtu ameshadhalilishwa, kwa hiyo hajui hata kitu gani cha kukifanya. Yule rafiki yake akawa anaendelea kuongea, alichokifanya akaenda kumnyang'anya na yule mwingine wigi lake pia ambalo alikuwa amelivaa. Nchini Kenya mawigi yana gharama kubwa sana, yani wigi la bei rahisi ni kama 13,000 hivi. Kwa hiyo kama 13,000 basi piga mara 13 mara 20 pia utakuja kukuta kitu kama 200,000 hivi na 30 ama kiasi kinasimama kwenye namna hiyo ama na 60. Kwa hiyo unakuja kuona gharama kubwa ambayo wale wameenda kuingia kwa sababu tu ya iko kitu ambacho walikuwa wamekifanya. Sasa kama umetengeneza hivyo na mawigi yalikuwa mawili, jamaa ameenda kutengeneza faida mara mbili kwenye ile pesa yake ambayo walikuwa wamemuibia. Hiyo ni jana kwenda kwa jina la Karoski kutokea kule nchini Kenya, ndio ambaye amefanya hilo tukio la kuwanyang'anya mabinti mawigi mawili, na kisha naamini anaenda kuyauza ama anaenda kuyapeleka kwenye maeneo ambayo anaweza kuyarefurb na kuweza kurudisha tena kwenye soko, hivyo akapata kiasi chake ambacho alikuwa anakihitaji. Ebana, ni moja ya story ambayo inahuzunisha, inafurahisha, lakini ina funzo kubwa kwa wale wote ambao wamezoea kula nauli za watu, wamezoea kuwaibia watu wakiingia kwenye mageto yao. Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye till next time.